Hatimaye video official ya Single Again imeachiwa chini ya director Kenny. Hii video ni kali sana, na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kile ambacho kinasemwa katika audio ndio kile ambacho kimeonekana katika video hususa. Sasa nisikuchoshe. Video inaanza kwamba msanii Harmonize yuko na mwanamke fulani ambaye mwanamke huyu ni kama anavyoonekana Kajala, nywele staili, zigo liko vizuri, na mapenzi yalikuwa mazuri baina ya mwanamke huyu ambaye ni mpenzi wa Harmonize, au tuseme kwamba baina ya Harmonize na Kajala mapenzi yalikuwa moto moto na walikuwa wakipendana sana sana. Hatimaye msanii Harmonize akaona adecide, yani aamue kumpiga mama yake na kumweleza kwamba kile ambacho kipo moyoni mwake na ndoto za kumwoa huyu mdada. Lakini cha ajabu ikaonekana kwamba huyu mwanamke ambaye ni Kajala amemcheat msanii Harmonize. Kuna message ambayo msanii Harmonize anaishtukizia katika simu ya huyu mdada. Hapo ndipo ugomvi unaanza, msanii Harmonize anahamaki na kukasirika na kutoka nje. Mdada endelea kulia kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu pia anampenda sana msanii Harmonize. Harmonize anatoka nje kabisa, anaenda beach. Ndio maana unasikia yale maneno, kwani mimi nina nini, mimi nina nini mimi. Msanii Harmonize anatoka nje beach kule, anacheza mpira kusahau kile ambacho kimetokezea nyumbani huku. Pia msanii Harmonize anasema kwamba it's so hard to say bye bye because my dream to love till I die. Yani ni vigumu sana kukwambia kwamba kwa heri kwa sababu ndoto zangu ni kukupenda hadi kufa. Yani maneno hayo anamwambia Kajala. Sasa ukiangalia msanii Harmonize anajaribu kukumbuka moment ambazo alikuwa na Kajala, walikuwa wakipendana sana, kusema kweli, mahaba mazito, kwa sababu walikuwa wakiendana. Kajala alikuwa ni mtu wa mazoezi, pia msanii Harmonize alikuwa ni mtu wa mazoezi, na Kajala alikuwa hodari sana wa issue za mapishi. Mapenzi alikuwa mazuri baina ya hawa wawili, yani msanii Harmonize na Kajala, kiasi cha kwamba msanii Harmonize inamfanya kuwa vigumu kuweza kumkataa au kumsahau Kajala ambaye amemcheat. Nasema Kajala kwa sababu muonekano wa huyu mwanamke ni Kajala mtupu, kuanzia staili ya nywele, shepu na hata zile tabia tabia za kumdekeza dekeza na kucheza na msanii Harmonize. Movie haikuishia hapo. Msanii Harmonize anahamaki sana na kuweza kufadhaika huku akiendelea kuimba kwa nini mimi. Na ukiangalia moment iko vizuri sana, kuna watu ambao wanapiga zile ngoma ngoma pembeni, pia kuna watu ambao wanaitikia ile sauti ya mm, ni watu ambao hawaonekana pembeni. Msanii Harmonize anaamua kutoka nje na kwenda kurelax ufukweni. Ni kawaida ya mtu ambaye amepata mawazo kwenda ufukweni na kuanza kurelax, kitu ambacho anahitaji kufanya katika ishu yake ya mahusiano. Na huko ndipo anakutana na director Ken. Ukiangalia ile baskeli imeandikwa DK and director Ken. Hapo ndipo anaanza kumwelezea kile ambacho kimemsibu. Director Ken anasema kwamba pole sana, lakini ili nikufafanulie vizuri au tuongee vizuri, nisaidie baskeli yangu hadi mbele ili nikupe ushauri. Na video inaonekana kama ndio imeishia hapo. Picha nzima ya video inajaribu kuzungumzia kwamba mahusiano kati ya msanii Harmonize na Kajala ilivyokuwa na hadi ikapelekea kugombana baina ya msanii Harmonize na Kajala, kitu ambacho kumbe Kajala alikuwa akimcheat msanii Harmonize. Yani Kajala alikuwa na wanaume wengine ukimtoa msanii Harmonize, huku Harmonize akidhani kwamba ndiye mwanamume ambaye yuko peke yake na anapendwa. Kwa nini mimi nani na nini mimi, bora nibakie kuwa single. Kuanzia set ya kwanza hadi ya mwisho nimeweza kuipenda. Ni ngoma ambayo inajaribu kuzungumzia maisha uhalisia ya mahusiano baina ya watu wawili ambao wanapendana, yani mtu na mpenzi wake, ambapo humu ndani iliwahusisha Harmonize na Kajala, seti kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia nimejifunza kitu kimoja kwamba Kajala anampenda sana msanii Harmonize, ndio maana walipoachana Kajala alionekana kuumia sana na kusikitika kwa nini amefanya jambo Hilo. Wewe nadhani umeangalia, nimeangalia zaidi ya mara 10 ngoma na kuweza kuifahamu, na hata ninapokuchambulia kuna vitu ambavyo huenda vingine nimeviacha, basi ni wakati wako wa kudrop comment yako chini, kitu gani chingine ambacho umekiona zaidi ambacho mimi nimekuelezea katika hii uchambuzi wangu wa video ya msanii Harmonize. Na hii video itakuwa kubwa sana kwa sababu ni video imechukua utofauti kabisa, na ukikumbuka kwamba msanii Harmonize yeye ni Bakhresa. Ukiangalia ndani kuna chostiki za Bakhresa. Amejaribu kuonyesha kwamba bado ana imani na mapenzi kwa tajiri Bakhresa kwa sababu anawaajiri watu ambao wanajituma. Pia msanii Harmonize amekuwa akiwachukua wasanii ambao wanafanya fresh hawa wadogo wadogo hawa, na wamekuwa wakifanya poa sana, tumewaona humu ndani kama Mtukufu pia muonekano humu ndani ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana hapa Bongo. Kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa leo ni hayo. Nadhani ikiwa umeangalia video kuna vitu vingi sana umeweza kuviona humu ndani, basi huu ni wakati wako wa kuweza kunielezea kile ambacho umekiona katika video hii ya I Am Single Again ya msanii Harmonize. Mimi sitaki nikuchoshe, naitwa Mr. Theone. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mimi ni Mr. Theone. Drop comment yako chini. Thank you. Hatimaye video official ya Single Again imeachiwa chini ya director Kenny. Hii video ni kali sana, na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kile ambacho kinasemwa katika audio ndio kile ambacho kimeonekana katika video hususa. Sasa nisikuchoshe. Video inaanza kwamba msanii Harmonize yuko na mwanamke fulani ambaye mwanamke huyu ni kama anavyoonekana Kajala, nywele staili, zigo liko vizuri, na mapenzi yalikuwa mazuri baina ya mwanamke huyu ambaye ni mpenzi wa Harmonize, au tuseme kwamba baina ya Harmonize na Kajala mapenzi yalikuwa moto moto na walikuwa wakipendana sana sana. Hatimaye msanii Harmonize akaona adecide, yani aamue kumpiga mama yake na kumweleza kwamba kile ambacho kipo moyoni mwake na ndoto za kumwoa huyu mdada. Lakini cha ajabu ikaonekana kwamba huyu mwanamke ambaye ni Kajala amemcheat msanii Harmonize. Kuna message ambayo msanii Harmonize anaishtukizia katika simu ya huyu mdada. Hapo ndipo ugomvi unaanza, msanii Harmonize anahamaki.